Moja kati ya faraja kubwa ambayo imetuwezesha sisi sote kwa pamoja tuweze kufanya hili ni kuona ule uhitaji wa ile theme yetu ya timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi. Na kutoka kamati ya utendaji ya Young Africans, Secretariat ya Young Africans, tulileta wazo wakalipitisha kwa pamoja, tukasema hata kama mchezo sio wa kwetu nyumbani, lakini mashabiki wa Yanga wapo, wanachama wa Yanga wapo. Unaweza ukakuta mmoja kati ya shabiki ambaye anakuja huku, mkewe yupo huku na mtoto kalazwa. Kwa tukasema kile ambacho tumejaliwa, tumebarikiwa kupitia wadhamini wetu, kupitia Young Africans sisi wenyewe na kupitia wadau mbalimbali, tuje leo tukiwasilishe hospitali ya Bugando ili kuweza kutoa ile na kufariji wale wagonjwa ambao wapo na wana changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna ambavyo wametupokea, na vile vile badala ya kutoa magodoro nimechange gear hewani na viongozi wangu wataniongoza vizuri kwa ile changamoto ambayo tumeambiwa kwamba upo uhitaji zaidi wa kulipiwa watu matibabu kupunguza ule uzito, basi hili nitalipeleka mkono kwa mkono tena kamati ya utendaji na secretariat litajadiliwa, halafu kupitia wadhamini wetu hususan brand Chapa GSM ambao ni official kit supplier wa jezi zetu na pia ni wadhamini wetu kupitia GSM Form na kupitia vile vile SportPesa, Azam TV na wengine wote, tutawashauri, tutawaomba, tutawataka ridhaa zao kuweza kuonyesha na kurudisha kwa jamii kama hichi ambacho tumekifanya siku ya leo. Kwa hiyo kwa hayo machache, leo ilikuwa ni siku adhimu sana hospitali ya Bugando jijini Mwanza, kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 6 kutembelea, kuona, kufariji na kuwapa kile ambacho sisi tumeweza kubahatika kuwapa wao. Kwa hiyo kwa hayo machache, nashukuru sana ndugu zangu waandishi na ndugu zangu wanachama, na nimefurahishwa zaidi na wanachama ambao 250 waliojitokeza kwa hesabu, na kati yao 200 wamekubali kuchangia benki ya damu ya hospitali ya Bugando. Inanipa hamasa, na ndiyo maana kuna mtu mmoja alining'ata sikio akanambia, ukitaka jambo lako liende vizuri washirikishe Yanga. Kwa hiyo we Young Africans tunajinasibu na hatuna shaka kwamba ile timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo hili leo limenithibitikia nikiwa ndani ya uongozi kwa ithibati ya vitendo. Maanake unaweza ukaambiwa ukatengeneza tu thimu ukahuamini, lakini leo mmeniaminisha kwa vitendo. Kwa haya machache, namkaribisha Dr. David Ruhago, katibu mkuu wa Young Africans, na yeye aseme machache kabla sijamkaribisha vile vile mwenyekiti wa kamati ya mashindano na pia ni mjumbe mahusus muhimu kutoka kamati ya utendaji Bwana Rogers Gumbo, na wao waseme ya kwao ili tuweze kufunga jambo letu hili, tujue tuone namna gani tunakoelekea.
Ya, nafikiri kwa sababu tuko Yanga wote na msemaji ameshasema ambayo wote tungetamani kuyasema, tusingependa kurudia rudia, lakini kwa namna ya kipekee watu wa media, wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga Mwanza, tumefarijika sana. Tumekuwa na vikao na nyinyi na tutaendelea kuwa na vikao na nyinyi. Tumesikiliza shida zenu ambazo mnazo na nyinyi mmetushauri, na hii nasisitiza tena, Yanga ni ya Tanzania nzima. Yanga sio Dar es Salaam. Na nyinyi ndio maana mmeona kwa vitendo tuko pamoja na nyinyi mwanzo mpaka mwisho. Tuwaombe tu tukutane Kirumba baadaye kidogo, tuondoke na pointi 3. Yanga oye! Yanga oye! Asante.
Daima mbele. Asante. No, asogea kati. Mudi, unaenda live una record video?
Ndugu zangu wana Yanga, nafikiri mshereheshaji wetu wa klabu yetu pendwa Yanga, kila kitu ameshaongea na kila kitu kimeshaeleweka.
Hii shughuli ya Bugando kubwa ilikuwa ni ya kwake yeye. Mimi nimekuja wa Mwanza kwa shughuli moja tu ya saa 10 pale CCM Kirumba. Ndio shughuli ambayo imenileta mimi huku Mwanza. Shughuli ya Bugando mshereheshaji ameshazungumza na shughuli imekwenda vizuri kwa kweli. Tunawashukuru watu wote wa Mwanza kwa ushirikiano wenu, kwa upendo wenu. Hii mnatuonyesha kwamba Mwanza tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo hata mechi nyingine, juzi tumecheza mechi ya Piramidi, kwamba kama inatokea mechi nyingine basi eneo la kwanza la kufikiria kupeleka mechi itakuwa ni hapa Mwanza.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa ushirikiano huu ambao mnatupa na kutuonyesha, mimi ninachosema tu kwamba tushirikiane pale saa 10 katika uwanja wa CCM Kirumba ili tuchukue zile pointi 3. Yanga hoye!
Asante.
Kaka Nugaz, bado hujaweka bayana vitu ambavyo mmetoa pengine
Naam, asante. Ele tutaweka bayana, twende hiyo sasa.
kwa leo, pengine kama Yanga mmetembelea hapa, kipi ambacho mmetoa kama msaada kwa wagonjwa?
Cha kwanza tumetoa neno tamu, maneno ya faraja, na pia vile vile wanachama na mashabiki wa Young Africans wanaenda kuchangia damu lita moja moja. Kwa hiyo 200 tutakuwa na lita 200 za damu. Kwa hiyo ina maana benki ya damu itanufaika na uwepo wa Young Africans hapa. Vile vile tulikuwa tutoe godoro chapa GSM 30. Kwa hiyo ile thamani ya godoro chapa GSM 30 tutaziconvert into money, tujue katika wale ambao wana uhitaji sasa waweze kusaidiwa ikiwa in terms of cash. Na tumefanikiwa pia kutoa Pampers kwa ajili ya watu wazima zaidi ya 100, na vile vile tume sukari, sabuni kwa ajili ya kina mama, juisi, maji na vitu kadha wa kadha. Na pia vile vile jambo kubwa ambalo mimi linanipa moyo zaidi wa kuona hichi ambacho tumekitoa, tunakwenda kusema na wadhamini wetu, jamani, Bugando ina uhitaji zaidi. Kwa hiyo insha Allah tuombe Mungu alasiri ya leo Alliance afe mkono ama afe wiki, mengine tutasherehekea baadaye. Kwa hayo machache, asanteni sana.